Kwenye sakaratul mauti akijaliwa kusema la ilaha illa Allah, alafu baadaye akatamka maneno yangine, inabidi umrudilie tena ili atamke tena la ilaha illa Allah, kwa sababu kwenye uhakika wa maneno inabidi la ilaha illa Allah iwe ndio neno lake la mwisho. Kwa hiyo hata kama akiongea maneno ya kheri, inabidi umkumbushe tena aseme tena. Barakallahu fik.
Yako maswali mazuri kwa kweli, maswali mazuri. Ama kwa swali la kwanza, kwa nini aseme la ilaha illa Allah hapana Muhammad Rasulullah? Katika fiqh sunna tumeboresha masala kwenye darasa za fiqh sunna. Katika kukumbusha ni kwamba zipo kauli mbili. Baadhi ya ulama wanasema pale penye Mtume amesema msemezi laqinu mautakum la ilaha illa Allah, msemezeni maiti yenu la ilaha illa Allah, malengo ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwa sababu la ilaha illa Allah ni kama taarifa, ni kama taarifa, lakini na Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inaingia. Ni kama vile ukate, ni kama mkato, unasema hata kwenye jina unaweza kumkata mtu kasema Hamid Hamid, lakini jina lote ni Abdul Hamid, unakata. Kwa hiyo katika lugha inajuzu kukata. Hiyo ni kauli ya baadhi ya ulama wanasema ni mkato tu, lakini maksudi ni kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na wengine wakasema hapana, ni la ilaha illa Allah tu, kama jinsi hadithi ilivyo winje wake ni la ilaha illa Allah tu, kwa sababu ndiyo neno ambalo mtu ndio kalimatu tauhid na ndiyo malengo. Muhammad Rasulullah inaingia chini ya la ilaha illa Allah, ni tabia, inafuata la ilaha illa Allah. Kwa hiyo lenye anastahili kusemezwa mtu ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ili tumfaidishe aliyeuliza, ni kumwambia ukisema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ndio vizuri, mwambie. Na hata ukikata ukasema la ilaha illa Allah na yenyewe inakubalika. Na hii wallahi watukufu wa Islam inanifaidisha mimi kuona madarasa ni muhimu sana. Ili swali singeweza kulijibu kama singekuwa nimetoa ile darasa la fiqh sunna. Wale watu wasemaga darasa leo lifupi, maswali yao mengi. Darasa leo ni refu kwa sababu mimi kwanza nafaidika. Na mimi najua kama Waislamu kuna wakati anafuata darasa kwa yala yala, wakati mtu anafuata darasa yuko na chat, mtu anafuata darasa yuko zake busy, anafuata darasa yuko anaongea. Vitu vingi vinampita. Lakini kwa mimi mwenyewe natoa darasa nafaidika. Siku moja uniuliza swali nakumbuka ili swali mwenyewe kutoa darasa fulani. Na ndio maana utakutana maswali mengi na nasema kwenye darasa fulani nimesema hivi, kwenye darasa kitabu fulani nimesema hivi. Kwa darasa ni muhimu. Ndio maana na nasihi Waislamu, mimi najitahidi kusikia darasa kwa utulivu. Sisi tulipokuwa kwa masheikh wetu Saudi, tulikuwa tunaingia kwenye darasa tunafunga simu. Una chat huko, unasikia darasa una chat. Baadaye uje kunibisha, unaambia sheikh ulisemaga hivi. Unanisemea uongo. Ama swali la pili, je, mtu utamsemeza la ilaha illa Allah hivyo au mtu mwenye utamsemeza kwa lugha yake? Ikiwa kama ni mtu ambaye ni kafiri, msemeze kwa lugha yake. So mwambie tu aseme la ilaha illallah, mwambie kubali kama Allah ni mmoja, silimu, mwambie wazi wazi, kubali kama Allah ni mmoja, silimu, kwa sababu kama kisi alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika hatukunukuu nadhani, kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi, hatuwezi kunukuu vyote, tulikuwa tunakatakata. Alisema kwamba Mtume alipomwambia ammi yake sema la ilaha illa Allah kalimatun uhaju biha, neno nitakutetea kwalo siku ya Kiyama. Wale wakina Abu Jahli na Abdullah bin Abi Umayya walielewa moja kwa moja kama akisema hili neno ndio anakuwa kwenye dini ya Muhammad, anakuwa Muislamu. Ndio maana wakamwambia usilisemi, unaacha mila ya baba yako Abdul Muttalib. Tunasikia. Kwa hiyo kumbe malengo hapo sio kusema tu la ilaha illa Allah, kwa sababu unaweza kuwa uko na asiyekuwa Muislamu ukasema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illallah, na yeye akasema la ilaha illallah kwa kuitakidi kwamba la ilaha illallah ni dawa. Sasa sema Waislamu wako na madawa dawa zao, yale maneno yao kusoma Qur'ani dawa, yeye akasoma kama dawa. Kumbe malengo sio eti kusema la ilaha illallah tu, malengo ni kusilimu. Mwambie bwana, kufa vizuri, kufa ni Muislamu, sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kufa huko Muislamu, silimu. Hivyo ndio inavyotakikana, hivyo ndio inavyotakikana. Swali la mwisho silikumbuki. Swali la mwisho nilikumbuka, la mwisho la tatu,
Swali la pili, subhanallah,
kama Imrani yupo angeli
sijalinukuu, labda Wewe ni mcheki hapa kama yupo. Anaweza akakuuliza tena.
Naam Sheikh, nilikuwa naongelea kuhusu ule upokezi unaosema kama aliyekuwa kwenye sakaratul mauti akijaliwa kusema la ilaha illa Allah, alafu baadaye akatamka maneno yangine, inabidi umrudilie tena ili atamke tena la ilaha illa Allah, kwa sababu kwa uhakika wa hadithi inabidi la ilaha illa Allah ndiyo iwe neno lake la mwisho.
Naam.
Swali likaja, je, hata kama akiongea maneno ya kheri inabidi arudi kutamka tena hilo neno au urudi kumkumbusha alitamke? Barakallahu fik.
Wayaka, naam. Hadithi Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ambaye atakuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Kwa hiyo inavyoonekana katika hadithi inabidi kujitahidi kadri iwezavyo, la ilaha illa Allah ndio neno lake la mwisho, na ndio maana amewafikishwa sana yule maiti, Allah tuwafikishe na sisi wote, ambaye atakayezingatia hii hadithi na anayezingatia ni mwenye kufuata darsa. Fuata darsa na uzingatie kwenye akili yako kwamba la ilaha illa Allah ndio iwe ya mwisho, kiwango cha kwamba ukifa huko na akili zako unaanza kuwahusia wanawe, unajitahidi la ilaha illa Allah hiyo ya mwisho, kiwango cha kwamba ukishasema la ilaha ushahusia kila kitu la ilaha illa Allah, unangoja sasa kufa. Ikiwa kama umri utakuwa ungaliki kidogo, kaongezewa kasiku kamoja au tusaa, akija mtu na kuzungumzisha, jitahidi ukimaliza kuzungumza naye la ilaha illa Allah hiyo ya mwisho, usingoje kusemezwa. E Allah, tunakuomba turuzuku hili neno katika sakaratu zetu almauti, katika ulevi wetu wa mauti wetu, tuijalie kwa la mwisho. Na mtu hata akisema mambo ya khair ajitahidi kurudilia la ilaha illa Allah, hiyo ni kufunga mlango hata mambo ya khair. Ndivyo kisa alivyosema Sheikh Said Sabiq rahimahullah kwenye kitabu chake kile cha Fiqh Sunna, katika ile darasa letu tulilolisoma. Mtu atakafuata zile darasa za Fiqh Sunna kwa utulivu, wallahi atafaidika mambo mengi sana. Maana mimi nimefaidika mambo mengi sana, bali maswali mengi nakuwa naulizwa kama sikuyapata kwenye Sahih Bukhari, Fathul Bari, ni kwenye Fiqh Sunna. Subhanallah. Kwa hiyo ndivyo gisi jibu lilivyo, wallahu alam.
Ndiyo kaka. Namleta tena Aswidika, alafu nilete maswali matatu nilionayo kwenye.